Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo amekabidhi vifaa vya maabara, madawa pamoja na mitego ya kuzuia nzi wa matunda vilivyonunuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Shirika la Kimataifa la Nishati ya Nyuklia IAEA. Waziri Shamata amekabidhi vifaa hivyo kizimbani katika ofisi za utafiti wa kilimo. Amesema 80% ya mazao yanapata athari na kupelekea mazao hayo kutosafirishwa kwa kuzuiliwa.
Ndugu viongozi, kama tunavyofahamu, uvamizi wa nzi wa matunda umekuwa na changamoto kubwa kwa uzalishaji bora wa mazao kama vile embe, mapea na matunda mbalimbali ambayo tunazalisha hapa nchini na kupelekea kupatikana hasara kubwa kwa wakulima wetu hapa visiwani. Na inavyoaminika ni kwamba kwa tafiti zinatuonesha kwamba 80% ya mazao yanayozalishwa na wakulima ama tunazalisha hapa nchini yanakuwa yanashambuliwa na yanapata athari kubwa na kupelekea biashara ya matunda hususan embe kwenda nchi za nje kuzuiliwa.
Hata hivyo, mbali na changamoto za kuendelea kupambana na nzi waharibifu wa matunda, mwitiko wa uzalishaji kwa wakulima umekuwa mkubwa. Sambamba na kukabidhi vifaa hivyo, waziri alipata nafasi ya kuzungumza na wafanyakazi wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Zanzibar ZARI na kuwasisitiza kufanya kazi kwa bidii ili kujenga taasisi hiyo.
Na lengo na mazumuni ni kwamba tuongeze ufanisi ama matarajio yale ya serikali, maana in terms of production au productivity kwa kile ambacho tumetakiwa tukifanya. Lakini nataka niwakumbushe tena kwamba sote tunafanya kazi kwa niaba ya serikali, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo itategemea wapi wewe ulipo. Kwa hiyo wewe hata kama upo kwenye geti pale, maanake hapo wewe unamwakilisha ama unamsaidia Mheshimiwa Rais kutoa huduma kwa mujibu wa sehemu ulipo. Na tunapokuwa tunafanya kazi, naomba kila tunapokuwa tunafanya kazi tuwakumbuke wale ambao tunafanya kazi kwa niaba yao. Maanake sote tunawajibika kwa wananchi. Rais anawajibika kwa wananchi, mawaziri na watendaji wote tunawajibika kwa wananchi. Na hii imetokana ndio commitment ya serikali ilivyokuwa imeeleza. Wizara ya Kilimo tuna ahadi nyingi ambazo ni matakwa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana watendaji, wakati huu tuliokuwa nao ni wakati wa kuongeza ufanisi.
Nikiripoti Sabra Salum Haris, Sajuki Online TV.